Wapendwa waamini wa Katoliki wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam na Tanzania nzima, tumsifu Yesu Kristo. Kama mjuavyo, mwaka huu Kanisa Katoliki Ulimwengu linafanya kongamano la 53 la Ekaristi, na hili litafanyikia kule Ecuador, Amerika ya Kaskazini. Na kauli mbiu ya kongamano hili ni udugu katika kuponya ulimwengu, ninyi nyote ni ndugu. Hili kongamano la Ekaristi Ulimwengu litafunguliwa rasmi tarehe 8 mwezi wa 9 mpaka tarehe 15 Septemba. Kwetu sisi Tanzania tutafanya kongamano la Ekaristi kitaifa la 5 na litafanyikia katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 16 Septemba. Siku ya uzinduzi itafanyikia Msimbazi Center na itakuwa ni tarehe 12 siku ya Alhamisi. Na pale Msimbazi Center watafika wawakilishi mbalimbali kutoka katika majimbo kushiriki uzinduzi wa kongamano hili. Pia waamini wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam watafika katika uzinduzi wa kongamano hili la Ekaristi. Katika kongamano hili la Ekaristi, majimbo yanachangia katika kulifanikisha, lakini pia watu binafsi wameombwa kuchangia, wale ambao watakaoshiriki. Kwa hiyo washiriki wapo maaskofu wote, wapo wawakilishi wa mapadri, wapo wawakilishi wa walei, wawakilishi wa watawa. Lakini nipende kusema kwanza, kwa wale ambao watashiriki wanapaswa kutoa michango yao. Majimbo yamechangia, lakini pia kwa washiriki binafsi wanapaswa kutoa michango yao. Mapadri na walei wanapaswa kutoa shilingi 250,000 kwa wale ambao watapata malazi na kushiriki shughuli zote za kongamano. Kwa watoto ambao pia watashiriki kwa hizo siku za kongamano wanapaswa kulipa shilingi 65,000. Kwa wale ambao watashiriki, yani mapadri, walei, watawa ambao watapenda kushiriki matukio ya siku lakini hakuna malazi, wanapaswa kuchangia shilingi 50,000. Katika siku hizo za kongamano la Ekaristi kuna mada mbalimbali ambazo zitatolewa. Kwa mfano, Ekaristi na uponyaji katika familia, Ekaristi na maadili, historia ya uinjilishaji katika kanda ya Mashariki, ukuu wa adhimisho la misa takatifu, changamoto ya Upentekoste na Ukatoliki wa leo. Kutakuwepo na maandamano ya Ekaristi ili kuonyesha kwa watu kwamba tunamshuhudia Yesu wa Ekaristi. Na maandamano hayo yatapangwa, kamati kuu ya maandalizi itatuambia baadaye haya maandamano yataanzia wapi na kuishiria wapi. Na pia kamati kuu ya maandalizi itatutangazia pia si mahali ambapo tutafanyia kilele cha hili kongamano, yani ile Jumapili ambapo ushiriki wa watu ni mkubwa sana. Kamati itatutangazia baadaye mahali ambapo kilele cha kongamano hili itafanyika. Tunachowaomba waamini wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam ni kushiriki kwa wingi ili kongamano la Ekaristi, na hasa ile siku ya uzinduzi ambayo ni siku ya Alhamisi.
tarehe 12. Na pia tunaomba ushiriki wao mkubwa siku ya kilele ya kongamano hili ambayo ni tarehe 15 mwezi huu wa 9 na ni siku ya Jumapili. Nimalizie kwa kuwaomba na kuwasihi na kuwataka waamini wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam waonyeshe ushirikiano katika kongamano hili la Ekaristi ili liweze kufanikiwa. Mimi ni Askofu Henry Mchamungu, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam na mwenyekiti wa kamati kuu ya maandalizi. Tumsifu Yesu Kristo.